Mtazamaji, kauli hiyo pamoja na taarifa iliyofungua ya Kevin itakuwa misingi ya mdahalo wetu kwenye mduara. Muda si muda, tayari msemaji Isaac Mwaura ameingia mduarani. Tuwekee kijiti taarifa hiyo ya Boniface Mwangi, tuangazie haya ambapo viongozi wa kanisa wametoa wito kwa polisi kuharakisha kuchunguzwa kwa kifo cha padri aliyefariki katika mazingira ya kutatanisha wiki iliyopita. Viongozi hawakuruhusiwa kuzungumza katika mazishi ya padri huyo John Maina wa kanisa la St. Louis Igwamiti ambaye alizikwa hii leo katika makaburi ya Katoliki ya Tabor Hill, kaunti ya Nyandarua. Mwanahabari wetu George Kieru alitoka Nakuru hadi huko kuhudhuria mazishi na kuiandaa taarifa hii.
Being an incredible brother. May your soul find eternal peace.
Familia ya Padre John Maina walijawa na hisia wakati wa kusoma kumbukumbu ya jamaa wao.
But we carry you in our hearts forever.
Padri huyo alihudumu katika kanisa la St. Louis Igwamiti kwa muda wa mwaka mmoja kabla ya kukumbana na mauti yake tarehe 15 wiki jana.
Bwana.
Ripoti kinzani zimeibuka kuhusiana na kifo chake, polisi wakidai kuwa alilengwa na watu wasiojulikana kutokana na mchango uliotolewa na naibu rais Rigathi Gachagua wiki tatu zilizopita. Madai hayo hata hivyo yametupiliwa mbali na familia ya mwenda zake. Padre huyo alionekana hai mara ya mwisho Mei tarehe 14 akiondoka kanisani Igwamiti. Wapelelezi wameeleza kwamba simu ya John ilizima mjini Nyahururu kabla ya kufariki siku iliyofuata hospitalini St. Joseph Gilgil. Ripoti ya upasuaji iliyofanyika Jumatatu haikubaini chanzo cha kifo chake, ila sampuli zilikusanywa kwa uchunguzi zaidi. Viongozi wa kanisa waliozungumza hapa wamemiminia sifa tele padre huyo, lakini kwa pumzi hiyo hiyo wameomba Wakenya kuwa watulivu na kusubiri kukamilika kwa uchunguzi wa polisi.
Tupatie wale ambao wanachunguza kuhusu kifo cha Father nafasi waweze kuchunguza.
Hata haya mambo tumehusisha DCI na wale wengine wanahusika na mambo haya, ili tujue kabisa ni nini, ikiwa ameuawa, ameuawa kwa nini, ameuawa namna gani.
Na tunaanza na.
Watu watano wameandika ripoti na polisi kuhusiana na maafa haya. George Kieru, NTV, kaunti ya Nyandarua.
Asante sana George Kieru, twasema makiwa, na bila shaka katika taarifa yake amezungumzia aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua. Tusalie na hilo la manaibu rais, ni kwamba naibu rais Profesa Kithure Kindiki ameahidi kulinda usalama wa taifa na umoja kama ilivyo katika katiba, huku akisisitiza kwamba maoni tofauti tofauti yanakubalika alimradi kusiwe na uchochezi wala vurugu. Kindiki ambaye alionekana kumlenga aliyekuwa mtangulizi wake Rigathi Gachagua amesema kwamba viongozi wa kisiasa wanatakiwa kujiepusha na matamshi ambayo yanaweza kusababisha ghasia. Kindiki alisema hayo huko Mugirango.